Kifupi kama vijana tunapaswa kufahamu na tunapaswa kutambua kwamba kufanikiwa sio kitu cha mchezo, wala kufanikiwa sio ajali. Ajali inaweza kupata mtu yote, lakini mafanikio sio yote yule anayapata. Ukimwona mtu kafanikiwa, mpigie saluti, kwa sababu amepitia changamoto nyingi mpaka kufikia hapo alipo. Ndio maana watu walio wengi waliofanikiwa, unaweza kumwomba pesa akakunyima, ukabaki kumlaumu kwa nini kakunyima pesa. Akikunyima pesa usimlaumu. Hata mimi ukiniomba pesa siwezi kukupa. Ni afadhali uniombe mbinu za kumpata samaki ukiwa mtoni kuliko kuniomba samaki akiwa kwenye sahani au bakuli. Kwa nini namaanisha hivyo? Endapo nitasema nikupatie samaki, utakula utafurahi, lakini mwisho wa siku kama nikiondoka, hutaweza kumpata huyo samaki. Ni afadhali nikakupa mbinu za kumkamata huyo samaki akiwa mtoni kuliko kukupa mbinu za kumkamata samaki akiwa kwenye bakuli. Please subscribe Badeda TV ili kwa pamoja tuweze kufungua akili zetu kupata mambo ambayo yatatufanya tufanikiwe katika maisha yetu, kwa sababu umri wa kufanikiwa ni kuanzia miaka 18 mpaka 45. Ukiona umevuka hapo hujafanikiwa, ni uhakika huko mbeleni utakuja kuhangaika, labda kwa neema na majaliwa ya Mungu ndo unaweza kufanikiwa. Asante sana.